Mambo yake ya ndani mengi mimi nayafahamu, mpaka watu wake wanaomshughulikia mimi nawafahamu. Lakini haya mambo si hatustahili kuongea, sio watu wa kiume, tumeumbwa na hii koromelo hii, tunanyamaza.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Anasema ni shabiki wa Simba Mchome.
Nimemsikia. Mimi naenda na data, umeelewa? Mwana Simba, kwani mimi nilikuwa sikosoi Simba? Silikuwa naikosoa Simba. Simba ilikuwa inafanya vizuri. Maana ya kukosoa ni nini? Nini maana ya neno kukosoa na kusema vibaya? Kukosoa maana yake kule you wanted, sawa, to correct a wrongs which have been done. Si umeelewa? Kwanza anaweza kuongea Kiingereza kama hivi. Shule yenyewe hajaenda hivi. Yule katoroka Kigoma kwao. Umeelewa? Ananiambia mimi eti nina utindio wa akili. Nikapimwa akili. Aende Mgwasha akaulize. Mimi nina watu sasa hivi wana madigrii, wamepita, wametokea kwenye kichwa hichi. Watu sasa hivi wengine wakubwa wana elimu zao kupitia kichwa hichi. Na mimi sijafukuzwa kazi, mimi walimu nimeacha mwenyewe. Kutokana na kuja kusimamia mirathi ya wazee, ya mzee wangu. Sikuachishwa kazi. Umeelewa? Na ukitaka kujua hii ni akili kubwa. Yeye mwenyewe alikuwa anaomba promo akae na mimi afanye interview na mimi karibu. Na hiyo TV inayomhoji yeye na kufanya upumbavu wa kuiongelea Simba vibaya, imeniita mimi mpaka ofisini kwao na ushahidi nao. Wameniita, ila tulichoshindana wanataka mimi niwe kama Mchome. Na walikuwa wananilipa kila interview moja wananilipa 20,000, lakini mimi kila wakiniita pale wakiniuliza mimi naiongelea Simba yangu vizuri. Naongea uhalisia. Wakaona yeye huyu bwana mbona haendani na sisi. Wakakatisha mkataba. Na ushahidi nao. Na clip zipo humu, nilikuwa nahojiwa na hiyo TV. Lakini siwezi nikaongea ujinga. Mimi ninarekebisha sehemu Simba ilipokosea. Siongee ujinga ujinga. Sasa wewe ukitaka kumuona yule mnafiki, mimi naongea kwa data, kwa fact. Mshabiki wa Simba unaweza ukaenda kuwapokea Yanga airport. Ushangilie kikombe kile cha Toyota. Mshabiki wa Simba unaweza ukatoka uende ukaipokea Yanga. Ndio ujue kwamba huyu ana Simba, unajua huyu sio mwenzetu. Mshabiki wa Simba unaweza ukabeza vitu vyako. Ukaichukua jezi brand ambayo mtu ameipa timu yako support ya bilioni 2.2, wao uichukua ukaichezea kwenye mtandao na kuitoa kasoro ili watu wasinunue. Anaambia mimi jezi nimepewa. Yeye jezi anapewa na nani? Anapewa na yule bosi wake. Watu wake wale ndio wanamnunulia jezi. Hana uwezo wa kununua jezi nne za Simba. Mimi jezi nilizopewa nilizopewa mwaka jana. Simu alionipa ananitangazia mimi amenipa simu. Simu alionipa ni ya mkopo. Sema nimemstili, nimemhifadhi. Ile timu ni simu nimeitumia mwezi huu. Nilivyofanya installation tu nimpe mke wangu aitumie. Kufanya installation simu za mkopo ukiziflash huwa mara nyingi zinafanya zinakufa kabisa. Simu ile ilikufa na nikampigia simu Mchome. Eh bwana, ile simu ulionipa mbona ni ya mkopo? Yeye anakuambia eti oh, simu ile hela zimetoka Marekani. Hivi watu wa kutumia hela kutoka Marekani ununulie mimi simu ya kwenda kuiflash ya mkopo? Na ile simu ipo imekufa nayo ndani. Simu ninayotumia hii ni wana Simba. Mimi nimepewa simu 6 na wana Simba. Yeye kaniletea kisimu kimoja. Yaani amepewa hela tena watu walompa hela kwa Marekani mpaka leo na chati nao, na ndio aloniletea hii kompyuta, alonipa hela kununua hii kompyuta. Umeelewa? Ni mwana Simba, sio mwana Yanga. Na mimi ndo nilimuunganisha naye huyo mtu. Umeelewa? Ndo akasema kwa sababu wewe rafiki yako Mchome, nimemtumia Mchome pesa akununulie nini? Simu. Yeye kutaka kiki ndo kajifanyia mwana Simba, kaja kunikabidhi mimi nini? Simu. Lakini simu ni ya mkopo. Ina maana hela alizopewa kazichukua kala katengenezea maisha, ndo katengeneza ile banda lake. Na ukitaka ushahidi angalia kibanda chake cha Tigo Pesa kilivyokuwa baada ya mimi kutiwa ndani, alipochangisha mchango. Kwanza yeye ndo kachangisha mchango kupitia jina langu. Umeelewa? Alichangisha mchango kupitia nini? Jina langu. Mimi mtu mkweli ambaye namu appreciate mpaka sasa hivi. Ni rafiki yangu wa dhati, simsemi kwa mabaya hata mara hii. Ni mwalimu.
Maana kama mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga. Mimi mwalimu Yanga hata siku hii yule ni mdogo wangu damu kabisa. Tulikuwa tunakutana hapa Karume kabla yeye hajaanza usemaji wa Yanga, na mimi wala sijakuwa maarufu sana Simba. Anakuja Karume tuna discuss mpira hapa nini, anaenda tuition Mchikichini, bado kijana mdogo anaipenda Yanga. Na nina uhakika yule ni Yanga.
Hata Godi Yanga mimi ni rafiki yangu, swaiba yangu mpaka leo. Sina ugomvi na hata haituka. Godi Yanga tunafanyaga interview PM. Anaibeza Yanga Simba na mimi naibeza Yanga. Tukitoka hapo marafiki. Kwa nini? Najua hawa ni watu wa Yanga. Umeelewa? Lakini wewe unajitangaza wewe Simba, unavaa jezi za Simba, alafu unaenda unaitukana Simba. Maana sio kukosoa, afadhali ukosoe. Wangapi wanakosoa Simba? Mimi mwenyewe si nilikuwa naikosoa Simba. Kiongozi wangu, si nimekutana Mangungu juzi hapo. Alinipiga kibao. Alininunia. Ndio kwanza kashuka kwenye gari, kushuka tu. GB yuko wapi? Na mpaka speech yake anaanza tu mtu wa kwanza kumtaja GB 64. Nashukuru leo nimekutana na nani? Na GB 64. Sina ugomvi naye. Kaniita, tumeongea, tumemaliza, tumepiga mapicha na tukahojiwa pamoja. Akaniambia leo nataka nikusikie unachoongea mbele ya media na mimi nipo. Nikaanza kumwaga vitu vyangu pale. Mzee anacheka. Peacefully. Kwa nini? Ina maana ukimwona kiongozi akununii baada ya kumwongelea kumkosoa, maana yake kuna vitu vilikuwa viko nini? Haviko sahihi. Na amejirekebisha kwa sasa viko sahihi. Maana yake mimi nilikuwa naongea uhalisia. Angalau mambo nilikuwa napiga nao mimi kelele. Ukomo wanachama Simba ufutwe. Au kufutwa? Ushafutwa. Uwekezaji ukamilike. Uwekezaji hauendi kwenye kukamilika. Katiba itoke. Haijatoka, sishatoka 2024, 25. Ndio vitu tulivyokuwa napiga kelele. Sasa hivi kimebakia kitu kimoja, TFF. Swala la mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya viwili ndio kwanza anazidi kuongeza. Hili ndio tunaendelea kupiga nao kelele. Na hii kazi namwachia CEO wangu, anajua atafuatilia kwa sababu anajua sheria. Kaongezwa Mashujaa, kaongezwa na Pamba. Timu sasa hivi ziko ngapi? 7. Lakini kwa sababu msimu huu tuna VAR na msimu huu ni msimu wa kwetu. Umeelewa? Kwa mimi naongea vitu vya msingi. Sio wewe unakuja haya. Sasa wewe hivi maendeleo ya Simba ni jezi. Simba washachukua hela zao. Simba washaingia mkataba, washachukua jezi. Ina maana zile jezi hata zisiuzike, Simba kashachukua bilioni 2.2. Unayemtia hasara hapa ni mdhamini wetu. Tutapata mdhamini gani tena? Hivi Sunderland apate hasara sasa hivi. Kuna mdhamini atakuja kuongeza hela. Lengo letu sisi huyu apate faida ili mkataba unaokuja, sababu mkataba wa mwisho, mkataba unaokuja ongeze hela. Wewe sasa kama mwanachama wa Simba, anasema yeye mwanachama, anionyeshe kadi yake namba ngapi? Au kama mshabiki atuonyeshe kadi ya Simba. Wewe ndio unaanza kuibeza nini jezi ya Simba. Maana yake zisiponunuliwa, huyu akipata hasara, nani atakayekuja kuingia mkataba na Simba? Maana yake huyu anaichafua brand ya Simba. Hapo ananiambia mimi eti sina akili, nimeongea vitu eti kwa jazba. Hii mimi ndo sauti yangu, hii punch. Na hakuna mtu asiyopenda punch. Mimi hata nikiwa darasani wakati nafundisha, mimi na uwezo, nilikuwa nafundisha ulini, nakusanya madarasa matatu, watoto 135. Nakusanya kwenye holi na ubao, taa inawaka. Napiga shule madarasa yote matatu, mwalimu wa hesabu peke yangu shule nzima. Umeelewa? Na punch inafika, situmii kipaza, situmii kitu chochote. Hii ni punch inayojaliwa na hata niongee masaa 12 hii sauti haikauki. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namuona yeye ndo chizi. Umeelewa? Hapo mbaya zaidi ninapomwona yeye ndo ana akili. Ananiambia mimi nitaenda jela, na wakati jela anaitafuta yeye. Wewe unaponiongelea mimi kumhusisha Mlilo kwamba mimi kuna kitu nimefanywa Central, tafsiri yake ina maana mimi nimenyanyasika kule, na wakati mimi kule nimetoka safely. Sikupigwa, sikutiwa kibao, sikufanywa chochote. Maana yake unaposema mimi nimekuwa affected kisaikolojia, inawezekana kuna kitu nimefanywa na anamtaja Mlilo, maana yake mimi Mlilo kuna vitu wamenifanyia kule na maaskari wake. Lakini mimi sikufanywa kitu chochote. Sasa mimi naye nani anaitafuta jela? Mimi nimemwasa vizuri tu kama mdogo wangu. Tafuta hela, lakini angalia usalama wa mwili wako na hofu ya Mungu. Ndio nilichomwambia. Unaharibu biashara za watu. Huwezi ukachukua jezi ya Simba mtu ametia bilioni 2.2. Leo unapozungumzia bilioni 1, maana yake unazungumzia milioni milioni ziwe 1000. Unaweza ukatandika hapa, ukakanyaga hapa na airport na ukageuza zile hela zisiishe. Umeelewa? Kwa mimi namuona ndio chizi. Mimi nikitaka kusema mambo ya kwake, watoto wataniona mimi mbaya kwenye mtandao. Umeelewa? Kwanza mambo yake ya ndani mengi mimi nayafahamu. Mpaka watu wake wanaomshughulikia mimi nawafahamu. Lakini haya mambo si hatustahili kuongea, sio watu wa kiume tumeumbwa na hii koromelo hii. Tunanyamaza. Natunza siri. Sasa kama hataki siri zake nizitunze, nizitoe baone. Mimi nitaitisha press, nitaita vyombo vya habari vyote. Na sijanyima haki za vyombo vya habari. Ila nilichosema, mtu akimoji Mchome, akiongea upumbavu katika kuitukana brand yetu akiwa amevaa jezi ya nani? Avae jezi ya Yanga, pelekeni vyombo vya habari. Nani atamkataza? Mbona Godi Yanga sijamtaja Godi Yanga ambaye anaitukana Simba kila wanaibeza Simba kila siku. Mwalimu Yanga.
Kina Utopolo wale nimwagusa. Kwa nini siwaguse wale nimguse yeye? Najua hawa ni Yanga. Kuna utani wa Simba na Yanga. Umeelewa? Godi atanita mimi nani? Atanita mimi dunduka. Ndio neno lake analotumia mdogo wangu. Mimi nitamuita wewe Utopolo. Ndio utani wa Simba na Yanga, kwa sababu utani huu uko kwa faida. Utani huu wanautaka Kenya, utani huu wanautaka South Africa, utani huu wanautaka kila nchi. Utani huu uko nchi mbili tu. Misri na Tanzania. Tanzania Simba na Yanga. Egypt ukienda unaikuta Zamalek na National Al Ahly. Hapo angalia hizi nchi kwenye football. Footballism. Tanzania mpira unapanda kila kukicha. Egypt ndio nchi inaongoza, ndio nchi namba 1. Tanzania nafasi ya 5 na tunaitafuta namba 2 sasa hivi. Tunaelekea kwenye tatu bora. Kwa nini? Kwa ajili ya ushindani. Watu mnaposhindana ndipo pale mnapofuata chachu ya nini? Umeona mwaka huu yeye yuko klabu bingwa tuko shirikisho, utaona kama mwaka huu atafanya vizuri kama mwaka jana. Mwaka jana leo anatangulia Simba kucheza, kesho anacheza Yanga. Simba akishinda Yanga akubali. Yanga akitangulia kucheza, kaanza na Belouizdad si akafuzu. Kesho yake sisi tukacheza na nani? Na Power Dynamo. Mechi ilikuwa ngumu, lakini wachezaji wa Simba kila wakifikiria waelewi. Yanga kashafuzu, sisi bado tunafanyaje? Simba akamtia ngapi pale Jwaneng Galaxy? 6. Wao wameshinda 4, sisi tunashinda 6. Huu ndio ushindani wa mpira. Ndio maana sisi tunaruhusu utani, ndio maana sikumtaja Godi, sikumtaja mwalimu, sikumtaja mshabiki yoyote wa Yanga wala msemaji wa Yanga. Tunataniana tu. Lakini utani wetu una maana. Lakini leo yule ni nani? Yeye ni Simba. Kwa matangazo yake anavaa jezi ya Simba na logo za Simba kila siku. Alafu unaitukana Simba. Wewe mtani wako Simba. Wewe Simba hapo mtani wako wewe Simba. Yale maneno alipaswa ongee Godi Yanga, aongee mwalimu, no doubt. No problem. Umeelewa? Lakini sio yeye Mchome au sio mimi GB nianze kuitukana Simba. Wana Simba wenyewe wana akili timamu. Mimi wakati nakosoa kuna mwana Simba alikuwa anatoa comment ya kijinga kwamba wewe unaona ni viongozi, hakuna. Na hata wao wana Yanga walikuwa wanafurahi. Tunarekebisha mpira wa Tanzania. Hakuna kitu nilichozungumza ambacho hakina mantiki. Nimezungumza swala la wachambuzi hewa, wabunge wameitika siku ya tatu Dodoma. GB ameongea hivi. Kweli hao wachambuzi hawana elimu ya mpira, wakatengenezwa program maalum. Wanatakiwa wafunguliwe chuo cha kuongeza elimu, hamkutangaziwa. Nimezungumza swala la TFF, mdhamini mmoja anadhamini vilabu 5 mpaka 6. Sasa hivi simekuwa nyimbo ya taifa. Wanaona aibu tu kusema bwana GSM achia huko, kwa sababu ligi yetu timu nyingi zina shida. Kwa hiyo shida zao zile na njaa zao ndo zinapelekea wakubali. Lakini hata wao walipaswa wasikubali hili swala. Umeelewa? Mdhamini mmoja, twende Uingereza. Standard Chartered iko Liverpool, nipe timu nyingine katika timu 20 anayevaa Standard Chartered. Fly Emirates Arsenal, nipe timu nyingine inayovaa Fly Emirates. Twende Ufaransa, PSG, Fly Emirates. Kuna mtu anavaa Fly Emirates? Twende Real Madrid, Fly Emirates. Nani mwingine anavaa Fly Emirates? Qatar Foundation anavaa nani? Barcelona. Kuna timu nyingine anavaa Qatar Foundation. Mdhamini mmoja, timu moja, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa common, kuna kitu kinachoitwa common interest. Kuna faida fulani, lazima kuna mmoja atakuwa na nguvu. Hawa waelekeze nguvu huku ili wampe nguvu huyu, ili aelekee kwenye nini? Kwenye ubingwa, ili apate marriage. Ndio maana tunavizungumza hivi vitu. Sasa wewe hiyo pumba hiyo anaweza kaka. Kuna mtu yote ushawahi kumsikia anazungumza hivyo vitu? Nimezungumza mpira sasa hivi umehama duniani. Mpira unachezwa na vitu vitatu. Mpira umhitaji Mbappe, Neymar, si nani. Mpira unahitaji commitment, space na time. Ushamsikia mchambuzi wote anazungumza hivyo vitu? Because I know how to play football. Nimeucheza mpira na ninawasikiliza wachambuzi wakubwa wa mpira. Sio yeye akikaa yeye kazi yake kuangalia tu leo Mo Dewji kafanya nini, Simba leo inafanya nini, Sweet Again kafanya nini, aanze kutukana tukana tu. Mimi ni mtu wa mpira na ujua mpira, na ndio maana kila ninachozungumza mimi ni fact. Hakuna kitu ninachozungumza mimi sio fact. Hilo swala mpaka sasa hivi liko TFF, wanalumbana. VAR nimesababisha mimi ije kutokana na nini? Na mapungufu ya ligi yetu. Nimeongea. Penalti zinatolewa za mchongo, magoli ya watu yanakataliwa ya mchongo. Wale nani wale Tabora wamekataliwa goli na Simba. Limefungwa pale, limegonga besela, sikulizungumzia. Goli la Yanga walilonyimwa kule sikulizungumzia. Mimi nazungumza fact za mpira. Umeelewa? Kwa hiyo asitake kuingia moto. Mimi nitatoa siri zake, nitaita press, nitatoa siri zake. Najua watu wanachomfanya. Na ndio maana siku zote watu wa design ile huwaga hawana aibu. Wewe ushawahi kumuona ana aibu? Umeelewa? Kwa hiyo asitake nimchafue. Na wala asitake kutafuta followers kupitia mimi, apambane kama anavyopambana mimi. Na mimi siongei kutafuta followers, kutafuta watu.
Na ndio maana mimi sina mpango wa kuboost Instagram yangu. Mimi Instagram yangu natural. Yaani mimi ninachohitaji watu wanifuate wao. Si boost mimi humu. Wengi wananipigia simu, oh, wewe lete laki tuiboost iwe 300,000 sijui nini, upate matangazo mimi. I don't have that angry. Mimi ninachotaka natural. Hii kama laki itafika kupitia watu wanaonisikiliza pointi zangu ninazoongea. Mimi nataka mtu akija humu, hata nikirusha kitu akifuate, wote wakifuate. Sio una watu 300,000 afu ukirusha kitu wanafuata watu 2,000. Biashara hiyo mimi sina, kama alichofanya yeye. Yeye kaboost. Mimi siko huko. Na sitafuti followers, mimi naongea kuhusu Simba yangu. Mimi naumia na Simba. Na hizo hela za kishenzi yeye ndo alonipublish mimi. Mpaka twende Salamanda kule nikamkatalia. Kanipeleka kwa Salamba, nimeenda siku tatu. Wanachotaka nikiseme mimi sikisemi. Wananiuliza hivi mimi naongea hivi. Wakanifukuza kwenye mikataba yao kule. Na mikataba hii hatukusaini mkataba. Lakini yeye ndo alinipeleka kule Salamba TV. Kwa hiyo asinichafue. Mimi naipenda Simba. Mimi nimetoka kwenye familia za Simba. Wenye vitu wa Simba wote unawaona. Mimi nimelala kwenye nyumba zao. Nimekula nao meza moja. Bamchawi Bungoni pale. Mimi ni mtoto wa Bamchawi, ni mjomba wangu. Mimi nitaacha kuipenda Simba? Mtoto wa Bamchawi mimi darasa moja tumesoma wote shule Ilala mpaka tunahamishwa Forodhani, tunahamishwa wote. Mpaka namaliza darasa la 7. Mbaraka yuko Marekani sasa hivi. Hali Halima wote masista zangu. Tunakula na mzee Bamchawi, tunachezea mafaili ya Simba. Wachezaji wa Simba wanakuja kupigwa visomo. Mimi nipo nashuhudia, tunatolewa chuoni tunaenda kwenye visomo vya Simba. Mimi najua Simba. Juma Salum mzee wangu na mwanawe ndo mwenyekiti wetu hapa kwenye tawi, ni kakaangu Mohamed Salum. Umeelewa? Na ndo mlezi wetu wa Bomu FC Juma Salum. Yaani timu yake ya daraja tatu ilikuwa Bomu FC. Tulikuwa tunavaa jezi za Simba. Ukija Baazali, umeelewa? Azali naye ni baba yangu, ni mzee wangu, mtoto wake nimesoma naye advance form 5 na form 6 Tambaza. Umeelewa? Tulikuwa tunakaa pale hapo Mtalindi, sasa hivi imeandikwa Azali Plaza pale. Wamehama hapo. Tulikuwa tunakaa pale camp tunasoma form 5 na form 6. Na Shafi Dauda yuko. Wote tulikuwa tunakaa pale. Kwa mimi naijua Simba, mafaili ya Simba tunachezea, tunamsaidia mzee, tunaandika, tunafanya nini, mavocha yake yale tunamtengenezea anafanya. Kwa mimi naijua Simba, yani mimi Simba iko hapa. Huwezi mimi ukanirubuni kwa milioni 1, milioni 2 yetu kwa sababu ya Simba. Sina njaa. Chochote ninachokitaka kwa wana Simba mimi napiga simu. Oya, nikitia kwenye Instagram jamani, kodi imekwama huko watu wanatia hela huko. Jamani nahitaji kompyuta hii hapa imeletwa. Nahitaji ile Umeona redio 400,000 hiyo. Iko kwenye tawi hapo. Tafuta tawi lenye vifaa hivi. Na bado kuna YouTube, kuna wifi ishatumwa tayari iko njiani inakuja inafungwa. Mkija hapa sasa hivi wifi zenu hapa no kufungua, mtatumia wifi ya nani ya Unstoppable. Hapa mshabiki yoyote mwanachama yote akija hapa anapewa kodi inaandikwa pale, unaingia unaperuzi. Hili ni tawi la kisasa. Sasa yeye afanye mtu wa Simba fanya vitu kama hivi vya kuiendeleza Simba yako. Mimi leo nina plani ya kutengeneza ofisi ya mkoa ya tawi ya matawi yote Dar es Salaam. Itatoka kwenye GB 64. Hiyo kazi na yeye tukimaliza tarehe 8 tu mechi naanza hiyo process. Tunatafuta ofisi ya heshima. Yaani mwana Simba akija lazima ajue hapa kuna Simba. Umeelewa? Kwa hiyo asimguse GB, wasimguse Ahmed Ally. Umeelewa? Waje kwanza kupambana na sisi. Yaani hao wasemaji wao wakitaka kushindana wasishindane na Ahmed Ally, washindane na sisi. Ahmed Ally wamwacha wamwezi. Wewe tiketi, timu imechukua ubingwa imefanya ni tiketi mpaka leo hata 50% haijafika. Timu imeshika nafasi ya tatu, tiketi zote sold out, tushauza, zimeisha. Wana Simba wanahangaika, watu wanakuja hapa hawana tiketi. Na kuna hatari watu watauzwa tiketi, kuna mtu kaiuza tiketi yake, yani kaikata kaiuza hapa hapa 20,000. Tiketi 5,000 kaiuza 20,000. Yeye anakuambia mimi nitatafuta nyingine. Umeelewa? Simba tunaipenda timu yetu. Si Simba sio wao. Na wao nature ni ya kwao tangu miaka hiyo. Yanga sio watu wa mpira. Kwanza timu yao nature, yani nature ndio inawabeba ni? Inawabeba Yanga. Yanga haikuanzishwa kwa sababu ya mpira. Yanga ilianzishwa kwa ajili ya kuikomboa nchi. Kwa mambo ni ya kisiasa siasa, na ndio maana unaona vitu vyao vyote vinaenda kisiasa siasa. Sisi timu yetu imeanzishwa kwa ajili ya mpira, na ndio maana tunacheza mpira, na ndio maana tuna mafanikio kwenye mpira. Umeelewa? Kwa hiyo hii nature ya kujaza uwanja sisi tangu kale, sisi ni watu wa mpira. Umeelewa? Na ndio maana vitu vyote sisi ndio wa kwanza kuanzisha. Vitu vyote sisi ndio wa kwanza nini? Kuanzisha. Ukiona kitu chochote Yanga anakifanya unajua kimepitia kwenye mikono yetu. Nikutajie.
Makombe yote unaona Yanga anayachukua tumeanza kuchukua sisi. Hakuna hata kombe moja Yanga limeanzishwa kaanza kuchukua yeye. Twende kwenye ligi 64 65 lina 65 66. Timu ya kwanza kuchukua ni Simba mara mbili mfululizo. Anakuja kuchukua nani? Cosmopolitan ndo anakuja kuchukua Yanga. Si umeelewa? Kombe la Afrika Mashariki na Kati timu ya kwanza linaanzishwa tu.